Khadija Nasir Ali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya serikali kutenga maeneo kwa ajili ya vijana wanaojishughulisha na shughuli za kibiashara. Kwa kuwa vijana hao bado wamekuwa wakipata usumbufu mkubwa sana wa kuhamishwa kwenye maeneo yao ya kibiashara na askari mgambo, ni nini kauli ya serikali juu ya hili? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hadija mbunge kama ifuatavyo. Tunayo sera ya kuwawezesha vijana na makundi yote ya wajasiriamali kwa kuwatengenezea mazingira mazuri ambayo yanaweza kuwezesha kuendesha shughuli zao za kujipatia kipato kwenye maeneo yetu. Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo pia ina idara ya vijana kupitia naibu waziri wa vijana anayeshughulikia vijana ameshatoa maelekezo kwa Wizara ya TAMISEMI kwa maana ya uwepo wa halmashauri na ngazi ya mikoa kote nchini kwamba kila halmashauri na ngazi ya mkoa wahakikishe wanatenga ardhi kwa ajili ya matumizi ya vijana waweze kuendesha shughuli zao zitakazopatia vipato. Lakini pia ule mfuko ambao Mheshimiwa mbunge aliuliza nao pia unafanya kazi hiyo hiyo ya kuwezesha vijana hao kupata mitaji na kwenda kwenye maeneo hayo. Na mimi nimefanya ziara kwenye mikoa mingi, nimeona kazi hii inaanza kutekelezwa. Nimeenda mkoani Shinyanga, halmashauri ya wilaya ya Kahama, wametenga eneo moja kubwa sana wanaita eneo la Dodoma. Wamejenga na miundo mbinu, umeme, barabara, vyoo na majengo mbalimbali ambayo sasa vijana, wanawake na walemavu wamepata fursa ya kwenda, wanakupata vibanda, wanaendesha biashara zao. Na nimetembelea lile eneo. Lakini hivi karibuni nimeenda Geita, kumekuta eneo kubwa limetengwa kwa ajili ya wajasiriamali, wachimbaji wa madini, wanafanya shughuli zao pale, na wengi ni vijana, wakina mama, walemavu, wamepata fursa. Wiki mbili zilizopita nilikuwa Simiyu, nako pia wametenga eneo kubwa sana ambalo vijana wengi, wakina mama, lakini wajasiriamali kwa ujumla wake wanapata fursa kuonyesha bidhaa zao na kutafuta masoko. Hata mkoa wa Pwani pia nimeenda, na nipongeze sana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, wametenga eneo lao kubwa, wametoa kwa serikali ili vijana wafanye shughuli zao kwenye eneo lile. Na mimi nimeenda, nimeshuhudia na nimekuta vijana, wakina mama, walemavu pia wamepata fursa kuonyesha bidhaa zao, na mimi nimepita maeneo yote na kwa kweli nimewapongeza sana. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa mikoa na halmashauri zote nchini. Tuna idadi kubwa ya vijana, tuna idadi kubwa ya kina mama, tuna idadi kubwa ya Watanzania ambao pia wana mahitaji maalum na wanahitaji kuwawezeshwa, huku tukiwa tumeshaanzisha mifuko ya kuwapa uwezo wa kimtaji wafanye biashara zao. Ni muhimu sasa na ni lazima sasa halmashauri itenge ardhi ili haya makundi yapate fursa na huu mtaji waliopata watumie yale maeneo kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo mkakati upo, tunaendelea kuusimamia na tunaendelea kutoa wito na tunaendelea kutembelea kwenye maeneo hayo ili kuwatia moyo zaidi ili tupate fursa mzuri kwa vijana.